Ulinipea watoto watano ama wanne. Si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona wewe acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Tuongee bila ku najua nakaa poa, okay.
Nakaa poa.
Tuache mambo za unajua hatuko hapa mambo ya kupendana ama nini. Tuko hapa tuweze kusolve kitu yenye iko mbele yetu. Unaona? Na siwezi taka tufanye nini? Tuweze kudivert attention tuende pande ingine. Mimi nataka tu focus na kitu yenye ilituleta hapa. Unaona?
Sawa.
Kitu yenye imetuleta hapa ni tunataka kusolve tujue kama kuna watoto wengine. Mimi nataka uniambie ni watoto wangapi wenye wewe unajua kabisa umewaficha, wengine wenye umeua, na hao watoto utawafanyia nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa madam, acha nikwambie, mimi mambo mko nayo sitaki kusikia hiyo mambo mnanielezea. Hii story zenye umeanza kunizungusha zungusha nazo sitaki kusikia.
Lakini ofisa, unajua watu huongea.
Alafu afande, afande, ule mtu wako hapo ndani asijaribu, huyo mwanaume asijaribu kunisumbua hapo, unasikia? Asijaribu kufanya chochote, akae hapo ndani, sawa? Sitaki kusikia mambo yake, akae hapo ndani asitoke.
Ofisa, na si mimi nimekuambia ukweli wangu.
Ndio nakwambia acha kunisumbua, acha kunipeleka venye mnanipeleka tafadhali.
Haki ni mniache, ni kweli mimi niende please.
Wacha kunipeleka venye mnanipeleka.
Wacha mimi niende.
Si hata hawa afisa wangeenda na hao wengine wengine hapo kwa nini?
Nimekuambia tu ukweli wangu.
Hebu ingia hapo ndani kwa hiyo gari, wacha ingia hapo ndani kwa hiyo gari.
Ofisa, mimi sitaki kulala leo sel.
Ingia hapo ndani. Tusikie, ingia hapo kwa hiyo gari ndani haraka. Ingia hapo ndani. Kaa hapo ndani na wewe mwenyewe, mwenzako. Kaa hapo, acha kunipigia kelele unanipigia hapo. Na wewe ni nini unajaribu kuniambia, unanisumbulia nini wewe?
Ofisa, unajua watu ni kuongea wanaongeanga.
Tunaongea nini? Hii masaa yote tumeongea naye, tumeongea nini tunaongea?
Hii sasa ni mambo yetu mimi na wewe.
Ndio nakwambia hakuna mambo yangu mimi na wewe. Kuna mambo yangu mimi niko nayo na wewe. Wacha kusema mambo unaniambia kuna mambo yako.
Usinishautie saa hii.
Mimi niko na mambo yako gani?
Saa hii si mambo ya kushautiana. Kuna sikia, niko na idea.
Ah ah, sitaki kulisikiza hiyo kitu. Idea gani? Mimi hakuna idea tuko na wewe, si ni mhalifu tu umekosea. Wewe una idea gani ya kuniambia mimi? Idea ni ya kwenda kuua watoto wenyewe.
Hapana,
Sasa idea gani uko nayo? Unaniambia idea gani?
naweza kutafutia kitu kidogo kama 300,000
Wacha nikwambie mambo. Ati 300,000. Ni nini unajaribu kunielezea wewe?
ama unataka ngapi?
Eh, sasa hiyo 300,000 unatoa wapi?
500.
Unaitoa wapi?
Siwezi kosa, si nitatafuta tu ama nikupee 500,000.
Sikiza, wacha nikwambie.
Alafu angalia, sitaki kulala kwa cell tena leo.
Ndio nakwambia madam, wacha nikwambie, nisikize.
Unajua, hebu sikiza.
Utalala ndani bado leo unarudi ndani station.
Unajua nasikia bwanangu huko.
Mimi hakuna kitu ninajua na hakuna kitu nataka. Unasikia? Mimi sitaki pesa zako. Unasikia?
Si ngoje nikuelezee.
Hakuna pesa mimi nataka.
Unaona vile umenirudishia hii simu leo?
Ndio nakwambia mambo ya kuniambia mambo na pesa mimi sitaki kusikia.
Sawa, sikwambii mambo ya
Unajua kama kuna siri zingine zenye madam unajua unafaa tu tuambie ndio tumalize hii shughuli yote mara moja.
Ah, si hivyo. Sikia, sikia Samaritan. Vile nimepewa hii simu leo, nasikia bwanangu John ametoa vitu zangu kwa nyumba. Eh? Ameita wazazi ati anataka ni divorce ana file. Sasa ana file aje divorce nikiwa kwa cell surely? Sasa ndio najaribu kuongea na ofisa at least hata nikimpea hata kama kitu kama 500K. Sio itakuwa sawa?
So unataka kuongana tu.
Aniachilie niende ni solve mambo za kwangu.
Unataka tu kuongana.
Sasa hebu sikia bwanangu sasa.
Unaweza compare 500,000 na nini?
Na watoto sasa fanya hivi.
Ai, huyu apelekwe tu ndani. Hiyo story yote ya.
Nani unanipotezea time?
Fanya hivi basi.
Hebu tuende station.
Hapana, tupe basi dakika moja niongee na Samaritan.
Ah ah. Sasa nikuulize wewe, kuna nini nataka kukuambia? Kuna kitu anaweza kuambia huyu?
Wacha basi tuongee na yeye kama wewe hutaki
Unataka kuniambia nini?
Nini nataka
kunisikiza.
Kwa nini usiwezi niambie kama haya?
kumwambia?
Hapana, wewe kuja tuongee hapa kando.
Sasa fanya hivi, kama ni hivyo story nataka fanya hivi. Nataka muongee naye nisikize chenye nataka kusema. Huyu jamaa wako wa kamera kwa wapi? We,
Amejificha.
we mwambie record hiyo mambo yako yote, kila kitu nataka nijue yenye nataka kusema. Nimewapatia kama ni dakika mingi sana, dakika 5. Na isipite hata dakika 5.
Nisikie zenye unataka kusema. Eh, tutarekodi.
Sawa. Sawa.
Kuja.
Jaribu dawa.
Unatakaje?
Unajua mi naona tu sasa wewe Wewe tu ndio utanisaidia juu nikaa wewe ndio ulilete huu polisi, at least inakaa juu mimi najaribu kumwongelesha ni kama hataki kunisikia. So at least naona kama wewe ndio utanisaidia.
Unataka nikusaidiaje? Unajua ni vizuri mtu ujiongea na anasema venye anataka kusaidiwa.
Unajua Sam, hata ukiniangalia hivi, mimi sikai kulala kwa hizo jela wananipeleka peleka, kusema tu kweli. Juu ni huko kumejaa uchafu, wamama wananuka huko nini. So at least we please my dear, nisaidie tu. Na hii kandevu kako ka white.
Usinishike madam, tafadhali. Usinishike mimi.
Si ati nakushika kwa ubaya.
Kama tunaongea, tuongee bila kushikana. Wewe niambie tu unataka nikusaidiaje ama unataka tusaidianaje? Urenda hati unatakaje?
So, unajua mimi hii mambo inaenda vibaya. Unajua mimi naonekananga mpaka kwa Inooro. Usinione hivi na hii station yako. Hii station yako tunaweza enda far. Unajua mimi naweza hata kupeleka majuu.
Kwa Inooro ulikuwa umeenda kufanya nini?
Inooro? Si mimi huitwa hata Central Cinema. Watu wananiona huko sasa, hebu imagine wakiniona mahali kama hapa. Sasa hiyo ni nitakuwa nimeharibia Inooro jina ama wakatae hata kuniita kwa sababu wananiona kwa ngori kama hii. Sasa wewe imagine wewe tu ndio unaweza ongea na huo ofisa.
So Central Cinema ulikuwanga umeendanga lini? Ni nini ulikuwa unafanya?
Central Cinema. Kuact tuko hizi vipindi zinakujanga after news. Unajua watu wakubwa.
So uliacha mambo ya kuact tukaanza kuuzanga mambo ya uji una bone marrow za watu.
Hapana, sasa ndio nataka at least unifichililie hii story ishe. At least watu waache kuona tena niko kwa hii story ya uji na nini. Na kuuza hizo mabone marrow.
Okay, sisi unaweza tusaidia aje kama Eastern TV? Unaweza tusaidia?
Eastern TV naweza wasaidia sana na naweza hata make hii TV yako ikuwe kubwa sana. Kama mimi najulikana huko kwa Inooro, ni nini ingine siwezi fanya? Si unaona naweza kusaidia na hata wewe ugrow kabisa na uende far.
So unasikia aibu sababu ulishikwa ukifanya maovu.
Sasa nasikia aibu surely watu wananiona aje ati niko kwa nguri kama hii. Eh? Na wewe tu at least wewe ndio unaona sasa juu ofisa si unaona anakataa kunisikiza. At least wewe mtu kaa wewe unaweza nisikiza. Nakaa poa.
Tuongee bila najua nakaa poa, okay. Tuache mambo za unajua hatuko hapa mambo ya kupendana ama nini. Tuko hapa tuweze kusolve kitu yenye iko mbele yetu. Unaona? Na siwezi taka tufanye nini? Tuweze kudivert attention tuende pande ingine. Mimi nataka tu focus na kitu yenye ilituleta hapa. Unaona?
Sawa.
Kitu yenye imetuleta hapa ni tunataka kusolve tujue kama kuna watoto wengine. Mimi nataka uniambie ni watoto wangapi wenye wewe unajua kabisa umewaficha, wengine wenye umeua, na hao watoto utawafanyia nini?
Haki hiyo story tu ndio nataka tu tuimalizie. Ni sawa, nimekubali nilifanya hizo maovu zote nilifanya, lakini imagine hata wewe naweza kutengenezea jina. Wacha tu nikutengenezee jina. Enda tu ongee na ofisa, hiyo story ishie chini, tumalizane na hiyo story. Niache kujiharibia jina.
How much do you make kwa hiyo story yote ya nini? Ya mambo ya watoto?
Pesa kidogo ni pesa mingi.
Pesa ngapi?
Kwa mwezi naweza jipata na 600K.
600K kumaliza tu watoto. Na wewe ni mzazi, unaweza sikiaje kama watoto wako wamechukuliwa na wakafanyiwa kitu kama hiyo, wakauawa, wakang'olewa bone marrow ama wakatolewa sehemu zingine za mwili? How safe is our children? Juu saizi what you care about, it's about ati yeye hutaki kuonekana ati huku vitu fulani zilikufanyikia, sijui tukufichililie sababu hutaki jina yako iharibike huko mambo ya Inooro. Acha nikwambie, hapa ulishikwa ukifanya kitu mbaya, na huyo polisi mimi siwezi taka kuwa kwamba mimi nafichilia maovu. Mimi naekeleanga maovu yote kwa meza. Unaona, there is no way you can bribe me uanze kusema ati utanipatia pesa yote. Because how sure am I that next ni watoto wangu watapotea?
Hapana, siwezi fanya hivyo. Penye imefika sasa, hata sitaki hiyo story iende far. Mahali imefika.
Unaniweka sana bro, mimi nachelewa kazi nyingine ya kufanya sana. Ni nini mnaongea mpaka hii masaa yote namna gani?
Unajua madam anatuambia that sijui anakuanga Inooro.
Sasa ni nini mnaongea kufika saa hii? Unajua ni time inaenda, hao wengine wanatakana nikuwa nipeleke huyu madamu. Naona masaa.
Yeye anasema maneno, anaweza kuambia hiyo maneno pengine.
Ni nini unajaribu kusema?
Unajua ofisa, ndio ninakwambia unisikize.
Sema kile unasema, ni nini ulikuwa unamwambia?
Unajua mimi najiharibia jina kusema ukweli.
Ushajiharibia, si wewe ni mhalifu, kuna jina nyingine unajiharibia.
Sio hivyo, unajua kuna mahali inaonekananga kwa Inooro TV.
Hizi vipindi za Central Cinema.
Sasa wewe unafanya vipindi ukiwa mhalifu.
Sasa watu wakiniona huko surely.
Sasa wakikuona na sio ungekuwa mtu mzuri ungejua na kuna kitu unafanyanga ungeweka heshima. Sasa si ya tayari heshima umeshaharibu.
Na ndio nasema
Ni vizuri wajue wewe mwenye ulikuwa unaonekana pale wewe ni mhalifu. Ni nini ingine unaongea? Si ni vizuri wajue wewe ni mhalifu sasa ni nini?
hapana.
Wewe ushaharibu. Ungekuwa unajua tunakutetea wapi?
Sasa muwezi nitetea, si ndio nasema niwapee kitu kidogo Sam.
Sikiza nikuulize, wewe unataka kutupea kitu kidogo na mama anataka mtoto wako. Ukishatupea kitu kidogo mtoto wa mama atapatikana ama unaniambia nini?
Na watoto wenyewe wenye wamepotea.
Sisi tuchukue kitu kidogo na wale wenye wanalia watoto wao unataka tufanye aje?
Na mimi kazi yangu na wenye wananiona huko.
Unataka lawama ibaki kwetu? Sasa kazi yako wewe ungekuwa unajua unalinda kazi yako ungelinda watoto wa wenyewe. Kwa hivyo sasa wewe ushaharibu, wacha na wewe pia yako iharibike. Twende station. Wacha kunizubaisha hapa. Twende, toka twende.
Sasa Sam umesema aje?
Nani twende? Hakuna kesi ingine iko hapa.
Hakuna kitu yenye mimi nasema.
Toka twende.
Unless kuna kitu kingine yenye unataka kusema ingine.
Wewe twende station. Sikiza, wacha nikuulize madam, wewe umefanya mama mzazi anatafuta mtoto wake. Ndio hiyo kila kitu ya watu imeharibika. Wewe saizi unataka kulinda kazi yako, unataka heshima yako ibaki, lakini wewe heshima hauna. Kama ungekuwa unataka heshima yako ibaki, ungekuwa na heshima mapema, ungeshughulika na hiyo maneno. Lakini saizi ushaharibu kitambo. Wewe unataka tukusafishie jina, sijui unaonekana Inooro, sijui ni wapi. Alafu sasa unataka kusafishie jina na wewe ni mhalifu. Unataka niko ubaya, kuna uzuri gani kwa hapo na wewe umeshaharibia?
Lakini si kwa ubaya, si ni kuongea tunaongea. Ni kuongea tunaongea. Si nitawapea pesa.
No, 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 mimi sitaki pesa. Wewe twende station. Twende station, hebu tembea. Tembea twende station. Nani Samaritan, hakuna kikao kingine kwa hapa.
Kama kuna kitu kingine unataka kutuambia, tuende station. Director, tuende station.
Wewe twende. Mimi najaribu kunielezea hapa. Wacha nikwambie, ungetaka jina lako isafishwe haingekuwa venye kwa hivyo ungekuwa umekuwa na heshima yako. Lakini sasa hizi ni nini nyingine unaniambia?
Sasa watu wenye wananiona huko Inooro sure.
Watu wanakuona sasa, wakuone vizuri, wajue kwamba wewe ni mhalifu na tumekushika.
Unajua mpaka wakubwa wa huko najuana nao.
Wakubwa sasa hizi mambo ya wakubwa tuna wewe sasa ni mfungwa. Hakuna kitu kingine unaniambia, tuongojee kwenda kotini.
Ingia.
Pita pande hiyo nyingine, zunguka hivi. Wewe ngojea kwenda kotini, hakuna kuniambia hapa mambo mengine ya kusema ati jina jina. Ungekuwa unataka jina yako ikuwe nzuri.
Sijui kwa nini mnakataa tuongee.
Ingia hapo ndani.
Watu mpaka wa Inooro wananijua, sasa sijui itakuwa aje, hamtaki kusikizana.
Ingia hapo ndani madam.
Ofisa, ingieni.
Songa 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 songa.
Si ukuja utakaa hapa mbele.
Ni sawa, wacha nikae hapo mbele.
Sasa tutataki tunapelekwa station jameni, haki mtuachie please.
Kimeumana haki, sasa tunapelekwa station. Imagine najaribu kuwaambia mpaka najiharibia jina huko kwa Inooro hawataki kusikia.
Hapana, si lazima. Ofisa, si tuachilie sasa tuende tulale ndani pia leo.
Mtalala ndani bado tuende kotini.
Hapana afisa.
Saa hizi ni kulala ndani.
Ingia, ingia, director.
Usikuwe hivyo.
Imagine mpaka bwanangu nasikia ametoa vitu zangu kwa nyumba anataka divorce.
Sasa ona. Haki hiyo si fair.
Chukua. Weka huko.
Saa hii ni kulala ndani, hakuna kitu kingine unangojea.
Funguo ziko wapi?
Hapana afisa, mimi siwezi lala ndani leo.
Funguo ziko wapi?
Wewe ndio unasema, lakini mimi nakwambia unaenda kulala ndani. Ngojea kwenda kotini.
Hapana, mimi sitaki kulala leo ndani.
Sasa boma yangu imeharibika tu juu ya vitu kama hizi.
Imeharibika kwa sababu wewe kutaka iharibike, kwa sababu kama ungekuwa unataka boma yako ikuwe mzuri, haungefanya uhalifu.
Sasa juu bwanangu nasikia anatoa vitu kwa nyumba, watoto wataenda wapi? Ni tena nimedivorsiwa, sijui wazazi wamepigiwa simu, nitafanya nini?
Si hakuna kitu utafanya, si utakaa seli, kwani unataka wapi? Saa hizi wewe ni wetu huko kwa seli. Uende ukae ungojee mashtaka yako uende kotini.
Hata ako na bahati yeye ni mwanamke. Unaona watu wengi hao watu wengine venye wametandikwa. Huyo mwanaume mzee mwingine.
Ni imagine kama ni pesa ningewapea, tuongee niwapee pesa.
Mimi nakwambia hakuna pesa nataka. Sitaki pesa yako, mimi nataka wewe uende ndani, uende kotini. Hiyo ndio kenye mimi nataka kwako saa hii. Zile umekula pesa zenye umekula za watu zimetosha, hizo zenye umekula zimetosha.
Na vile huko kunanuka.
Kwanza ule madamu alitususulia hata jana jameni. Ah, mimi siwezi lala na huko.
Na wewe ulishinda ukijikuna kuna huko, sijui ni machawa ziko.
Si ndio hata ni kuna chawa huko ofisa.
Mngekuwa mnafanya hiyo maovu yenye mlikuwa mnafanya.
Hapana, please, ofisa inafaa mtuachilie leo. Madam na simu ungeongea nao wapeke.
Sasa najaribu kuongea, nimewambia 500 hawataki, 200,000.
Hata nimesikia huyo mtu mwingine ofisa akisema ati police station wakienda kotini wakihukumiwa kutakuwa na bond.
Si amesema watatoka tu. Na wanajua vizuri, kwa hivyo wanafanyanga wakitoka na bond.
Kwa hivyo ni mambo ambayo wanajua anafanyanga.
Raundi hii sasa nataka niwaambie imefika mwisho. Mimi nataka muende kotini, mimi sifanye kazi za kurudi.
Hata hizo nguo zenye nilikuwa nimevaa jana, hata hizi isipokuwa nimepewa ruhusa nivae leo. Hizo nguo na vile kuna nuka huko.
Unasema nini alitupata na chawa?
Sasa ndio umejua kuna nuka.
Unajua sipendi vile mtu anafika huko unaambiwa utoe mpaka viatu na nini.
Nikipata jana na
Simiti nayo ni baridi.
Madam, hata ungevaa chain, si unajua tu watakutolea hii chain yako.
Sinajua watatoa, unajua saa nilikuwa navaa hivi juu nilikuwa nafikiria anaweza niachilia leo.
Imagine hata ungevaa. Mi hata sina chain yangu juu walinitoa jana wakachukua.
Ongeeni mmalize sasa, saa hizi tumewapea time, lakini cha maana mjue iwe ndio funzo kabisa, hata kwa wale wengine wanaweza taka kufanya vitu kama hizo waachie.
Unajua hata nikifika huko hizi vitu zote. Eh, si wata
Sitatolewa tu na watazichukua. Kama uko na pesa hata usichukue nayo huko ndani, si unajua wanachukua.
Unajua tu nitafika kama wameniambia nisitoe.
Ngoja hizi zipite kwanza, nini haina time hapa.
Obvious ukiwa na pesa hiyo inakuwa yangu.
Eh, unajua mtu anafika sasa, unaona hii wataniambia nifungue mpaka hizi zote.
Hii hapa sasa.
Na shida ukiacha huko upatangi. Na vile huko kunanuka, mi hiyo tu ndio inanibore, mi sijaijipata mahali kama hapo.
Ngoja kidogo ndio iwe sawa.
Sasa mama yangu kweli ataniona aje kweli? Haki mimi nimeisha.
Si ndio hata nashindwa tutafanya nini?
Tutafanya nini? Aliniambia leo usiniambie ulipatikana tena leo na mali. Jana nilimuelezea vile kulienda. So sikuwa najua hata leo kama atakujiwa bado. No.
Unajua najaribu kuambia niwapee pesa, hii story ifike mwisho, hawataki kusikia.
Haki wangechukua, haki mbona wanakataa pesa jamani?
Hata ndio nashindwa.
Mimi naona tu kimeumana.
Sasa hata tukiwapeleka najaribu mpaka kuongea na ofisa anakataa.
Imagine amekataa sasa hizi ni vitu gani jameni?
Unaona hata ofisa hataki kuongea.
Imagine amenyamaza sasa hivi hataki kutuongelesha hata kidogo, sijui anadaisha aje.
Ofisa hataki kutuongelesha.
Tunashindwa sijui mbona hataki kuongeza, wamenyamaza tu wanatuangalia.
Anataka tu tukae huko sijui.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show